Alipoingia katika Iqra, na si kwamba alinyamaza, alitoa udhuru wake. Maana biqari Jibril, vipi mimi nitasoma vipi? Si msomaji, mimi ni mtu tu wa kawaida kawaida kama wenzangu, mimi sikupelekwa chuoni, sikupelekwa madrasa, sikupelekwa popote. Jibril hakumwambia basi kwa udhuru huo Muhammad, ngoja tuku Iqra. Ya pili, ya tatu ikaingia na vishindo. Sasa Mtume wakati huo alikuwa miaka mingapi? 6. Ndivyo tulivyokata shauri sisi. Mtoto si asoma akifika anza kusoma akiwa miaka 6, ndio jamaa. Bwana mwenyamaza, tafadhalini nisaidieni tuende mbele. Ndivyo tulivyokata shauri. Mtoto soma akiwa miaka mingapi? Wengine siku hizi yameondoka ondoka, lakini kwetu mtoto apelekwe madarasa wala skuli mpaka ang'oe meno. Maskini kitoto hiki mwataka kupeleka kusoma. Ara ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Mtoto wa mtume huyu amezaliwa tena mtoto wa kuombwa. Nabii Yahya amezunguka hapati mtoto, amefika baadhi ya wanavyuoni wa tarehe wanasema amefika miaka 21, amefika miaka 120 plus au less kidogo, hajapata mtoto. Nawaeleza zile desturi zetu. Akastruggle kumwomba Mwenyezi Mungu, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Angia faragha kumuomba Mwenyezi Mungu kwa siri, nidaan khafiya, amuomba Mwenyezi Mungu kwa siri. Kwa nini akufanya dhahiri jamaa? Itikieni kunut. Yahya hana mtoto, ya Rabbi mpe mtoto, mpe mtoto mkubwa, mpe mtoto mzuri, mpe hivi. Nidaan khafia, yuwaomba kwa siri, kwa sababu umri wa miaka 120 wazaa vipi wewe? Hata kikohozi hicho cha kuleta mtoto huna tena. Asema mwenyewe, Rabbi inni wahana al'azmu minni wasta'ala ar-ras shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Si kwamba nakuteza shere, nataka mtoto, ingawa hali yangu imekuwa mzee, ingawa mke wangu ntasa azae, lakini ya Rabbi nipe mtoto. Si ni mtoto wa kuomba huyo? Sijui kimakabila mengine, lakini Kiswahili mtoto wa kuombwa hachapwi, mtoto wa kuomba hapelekwi popote, afanye atakalo, hata akinya katika sahani, mwanangu huyu ni wa kuomba maskini. Lakini Kiislamu ni tofauti. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, kuwa msomaji tena wa nguvu. Isikungie Yahya kuwa ni mtoto wa Mtume, kuwa ni mtoto wa Zakaria, alikuomba, alimuomba Mungu, mimi bwana sikutaka kuja, lakini wazee ndio wale. Khudh alkitaba biquwa wa atainahu alhukma sabia. Sasa hivi nimekuwa interview hapa ni hino, ni makosa ya vijana kuwa hivi. Wa atainahu alhukma sabia, si wapi? Yahya ambaye ni mtume, Yahya ambaye ni mtume mtukufu katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema Yahya khudhil kitaba biquwa, kwa sababu ya Yahya kushika masomo ya dini hii kwa nguvu, wa atainahu alhukma sabia, tangu ni mdogo Nabii Yahya ajua zuri lipi la kufanywa, lipi la heshima, lipi. Wa barran biwalidayhi, wa barran biwalidaini, Ya kuwa najitolea kuwaheshimu wazazi wangu na kuwafanyia mema. Tena vizuri. Ukija upande wa pili, hilo mmoja tu katika balaa zetu. Ukija upande wa pili, Nabii Ibrahimu ameomba mtoto, akaomba mtoto, akaomba mtoto. Kipeleto kama Yahya amwambia Mungu, mimi si kwamba sikuamini, sikuwa mimi sikuamini, ya Rabbi, najua utanipa. Kutoa wewe ni kazi yako, ukarimu, lakini ij'alni aya, ij'alni, hebu nipa dalili tu kwa nitazaa mtoto. Itakuwa kuwaje mtu wa miaka 120 kwamba ataweza kwenda kunguruma nguruma? Wa mraati aqiran, hata nikanguruma nikateremsha hivyo vitakuwa mraati aqiran, miaka 30 nakaa naye, hata mimba ya kupotea hajakuwa naye. Lakini ya Rabbi, nakuomba nipe. Akitoka mtoto, jambo la kwanza, ya Yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu hukma sabia. Tukizunguka wamesema mtume fulani, mtume fulani, Ibrahimu, Ismaili, nani, Yusuf, nani, timu nzima. Fabihudahu muqtadi, fuateni mipango ya mitume wenu. Hawa mitume wamekuja ndio walimu tuliowapa mission ya kuja kuwaongoza nyinyi watu. Bila ya kupata uongozi mambo yatakuwa tabu. Mwenyezi Mungu akafafanua wazi wazi katika Qur'ani yake, falyahdhari alladhina nini yukhalifuna min amri au an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wachunge sana watu wanaokwenda kinyume na mitume walivyoamrisha. Chunga sana namna mitume walivyoamrisha, ukawa wewe una khalifu khalifu. Natija inayotokea antusibahum fitna, watu watapata maafa ya umaskini, watu watapata. Wanavyuoni mashallah mashallah, kwa kutusifia mtume alivyojenga msikiti. Akifika tu Madina alitia msingi wa msikiti akajenga. Lakini mtume alijenga soko, sijasikia mashekhe wakisema, kwa sababu ikiguswa soko itakuwa na yeye ende. Kwa hivyo la haula la haula, ombi huu tena minna ndako. Nabii Muhammad akimaliza tu msikiti wake aliweka jengo la soko. Wakati huo Mtume Muhammad ana dhiki kuliko tulionayo sisi. Ana Waislamu aliyokuwa vijana wamesilimu Maka. Katika hijra watu wasafiri, ilikuwa usalama wao wamepokonywa kila kitu. Mus'ab bin Umair ambaye mamake alikuwa tajiri mkubwa, akimlisha mpaka saa 8 za usiku, amka mwanangu, ule hukushiba pale, ulikula haraka haraka, enuka. Amesafiri kwenda Madina na nguo moja. Mtume akiita mkutano, Mus'ab anachelewa kwa sababu nguo zake alizokuwa nazo ni hiyo hiyo moja impasuka mbele na nyuma. Ufukara uliowapata Waislamu. Ukishikwa we mpakani, jamaa wakaiona ile, wanasimama mipakani, wakikushika wenda hey. Kama wenda wenda, toa ulicho nacho. Ah, mimi sina, mimi sina, mimi sina, tiwe adhabu. Wengine waseme basi nyumbani pahali kadhaa kachimbe hivi, kuna akiba yangu yote. Hivyo ndio mambo yalivyokuwa. Walichokuwa nacho walipokonywa, wakafika Maka, watu ni mafukara, hali ngumu sana.
1 2. Habari katika vitabu vya baadhi ya mashehe wa Kikristo wametoa habari ya kwamba hivi sasa ulimwenguni, aambiwa hivyo Salman al-Farisi, baba, kama utaka kuendelea na dini, viongozi wa kweli tunkwisha, tunkwisha. Mimi ndo mwisho. Askofu wake yule aliyekuwa akimfundisha dini, mimi ni wa mwisho. Lakini mzee, mimi nataka bado kuendelea na kumcha Mwenyezi Mungu, nataka. Amwambia aliyebakia ni mtu mmoja tu. Twasoma katika vitabu vyetu kuna mtume atakuja, atatumwa, na kwa alama zetu na ishara zetu ule wakati ni huu. Mara hii utume hauendi Israeli, mara hii utume hautakwenda Sham. Mtume wa mara hii amechaguliwa mtoto wa Kiarabu, atakuwa Maka. Usifanye haraka, huyu atakuwa Maka, lakini atatetwa sana na watu wake. Habari zilizoko katika vitabu vyetu, atahamia mji wenyewe mzuri, mitende mingi na hivi, alama zake ni mji wa ukulima. Atahama Maka mtume huyu kwenda, ambiwa na Mkristo habari hizi, atakwenda Madina, mfuate kule. Moja katika mambo mawili, waweza kwenda kumpata ashafika, waweza kwenda kumpata hajafika, msubiri. Akenda kija kiba chake mwenyewe alichokuwa nacho, viatu kwenda. Akafika njiani akapata msafara wa mabedui, baadhi ya watu wa Madina wanakwenda. Jamaa mwendapi? Siku hizo haijaitwa Madina, waikiitwa Yathrib. Walijua jina hilo kwa Madina ilikuwa ikiitwa Yathrib. Hatujui. Na tumpenda mtume sisi, mashaallah. Wow. Pika wali tukaula wenyewe tukasema mtume namna tumpendavyo. Yathrib. Lakini nikiuliza msikiti huu huu Ronaldo kwao ngapi? Hasa kijana anzaliwa wapi? Mpira wa kwanza wa nchi gani? Amfunga magoli mangapi? Kuna mtu tu akaona haya aweza kunijibu hapa msikitini. Niliambiwa mimi na kijana mmoja nilimsikia anapomsifu Ronaldo nikafikiri anzaliwa Nairobi. Amjua mamake, amjua babake, ajua nani alimpenda nani, alianza lini mpira, kocha wake wa kwanza nani, kocha hivyo mpaka pale alipofika. Kaambia namjua Mtume Muhammad, akaambia Mtume Muhammad ya namjua. Ni mtume wa Mungu. Kuna jingine? Basi mimi nishajua kila kitu. Nawaeleza kusudi mifano hii tuangalie ambao tumeyachagua kuliko mengine. Kumbe mpango wa Mwenyezi Mungu kwa dini hii, wa atainahu alhukma sabia, tangu hii fujo lote liliko, watoto wametoka katika mipango, watoto wamekuwa waharibifu, vijana wamekuwa. Umemkuza? Ulisimama kama Yahya? Ulisimama kama Yahya kumlea mtoto wako? Sisi watoto hatuwalei, twakaa nao tu. Ataka baskeli mpe, ataka simu mpe, ataka suruali fani fani zile. Kuna suruali huvaliwa kisha zikakatwa katwa hivi pia mpe. Naziona peke yangu au ziko hakuna? Katwa katwa, watoto wa kike na wa kiume.
Naambia utakiko nini kukatakata vipande vipande, toa itupile mbali uende tu. Tena mmoja anaambia hizi shekhe kupata si mchezo, usione zimekatwakatwa ukaona ziko kila pahali hizi, wewe wacha tu. Naambiwa wa atainahu alhukma sabia, mtoto wa mtume apewa hukumu tangu ni mdogo, ndio yakawa yaliyokuwa wangu na wako na wa mwenzetu, apewa hukumu lini? Mmoja juzi anambia, katika tuzungumza, Sheikh, wallahi maisha magumu Sheikh, wallahi wallahi wallahi, nikwambie ukweli, watu wangu hawaswali. Ha? Hakuna Uislamu bila swala. Ila watu wangu itabidi Mungu akubali, kwa sababu pahali ambapo inapeleka mtoto anatakiwa saa 12 awe klasini. Masafa ninayochukua ni lazima niamke saa 10 kutoka naye. Saa 10 mimi sijasikia mwadhini, basi mimi mwana nikamweka katika saa 1, nikirudi pengine naweza kupata kusali. Maisha yake ni hiyo. Wa atainahu alhukma sabia. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa si makosa ya wengine, ni makosa ya watu wazima. Mtume Muhammad ametupa utaratibu, masha Allah, watia moyo. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinapenda kufanya kheri. Shida nini? Illa anna abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Wazazi ndio wanaohusika. Huyu ende boarding, huyu ende wapi, huyu ende wapi, huyu ende wapi. Visichana vyetu tumekata shauri kuitii dunia, watu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa, we don't care. Ikiwa tumeagana kwamba basi haidhuru skati ifike hapa, skati yake ya uniform ifike magotini hapa, lakini PE ifike hapa. PE yaweza kufika magotini na yuko kule, mara leo ni program, kuna activities, leo swimming. Ehe, akishakuwa ameswim msichana wangu amesongwa na maji ataka kumaliza, ni shekhe gani anamuokoa kule? Kuna mtu aitwa bouncer, ambapo wewe Qur'ani imekushtua mapema, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa. Hakuna namna, waume wote, hata aliyetoka msikitini akiona balaa, la haula la haula la haula, wallahi astaghfirullah astaghfirullah, la haula la haula, isaidii mambo hayo. Lakini wewe uko tayari kumtoa mtoto wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, enda kacheze cheze na walimu, aingie swimming afundishwe, aingie kwenda mbio afundishwe, aingie aingie aingie. Mtume alipotaka kimbia mbio, Mtume akifanya, si kwamba ati alikuwa haelewi. Mtume Muhammad amefanya si mara moja. Alipokuwa akitaka ende mbio na mwana Aisha na ana hijabu, alikuwa akiwaambia watu, ametoka safari, amekuja na watu umma, hebu tafadhali ingieni mjini Madina ile, ingieni ingieni ingieni. Ya Rasulullah, mbona hatuwezi kukuacha peke yako Rasulullah, kuna shida. Ingieni mbio, nataka ingieni mjini, niacheni peke yangu, nataka kushindana mbio na mama yenu Aisha. Aisha wakati huo ni miaka 13. Unaonaje msichana miaka 13 kwenda mbio? Anauliza tu, siko ubaya. Tena awe na zile skati zetu zile za PE, unaionaje?
Piga la hula mpaka uteketee. Kuna vitu katika mwili huu, kuna vitu katika mwili huu. Poleni watoto, naona wacha tuseme ukweli ulivyo. Kuna vitu katika mwili wako, ikiwa mkono wataka kupiga mpaka utoe upige. Ikiwa wataka sikio lisikie, simu inaletwa hapa. Ushaona mtu akipeleka simu hapa, simu inaletwa hapa. Ikiwa wataka jicho lione, unakodoa hivi. Lakini kuna vitu katika mwili huu vikiona vitu vya taharaki vyenyewe. Leo mbakie bwana, kutakimiwa sasa hivi, lakini siko fiti bwana. Mimi siko fiti Sheikh, wallahi. Umfanywaje? Sheikh marefu hata hujazungumza jioni, lakini siko fiti. Viko hakuna. Ni tabia, ndivyo ilivyo. Yataka wazazi wakijua habari hii. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, uchunge pahali mtoto wako. Talabul ilmi faridha, si kwamba ati watoto wasisome. Talabul ilmi faridha, lazima wajue dunia yao, lazima wajue akhira yao, lazima wamjue Mola wao, ni lazima. Lakini be careful. Mtume anakwenda mbio na mwana Aisha, na hakusema Aisha njoo twende mbio. Nataka munisikize vizuri, sifai kumsingizia Mtume. Hakusema Aisha njoo twende mbio. Aisha simama tushindane mbio, utakuwa na namba 1 na namba 2 mbio za mimi na wewe. Sasa kuambia si jambo, ni kawaida yake Mtume jambo hili. Mwana Aisha asema, nilipoolewa na Mtume nilikuwa mwembamba slender hivi sana, akinambia tushindane mbio nikimshinda. Lakini Madina tukaja, neema zikaja, maghanima yakangia tu, nikafumua kula, nikafunguka mwili. Sasa kila tukenda mbio Mtume yuwanishinda. Ilikuwa mwaka mmoja huo, mtu tangu alipokuwa slender mpaka kuwa sasa ana mwendo, ana mwili ambao hawezi kukimbia vizuri, ilikuwa ni mwaka mmoja. Kwa hivi kwa Mtume msimfundishe kwamba watu watakiwa kuwa na nishati za kufanya mazoezi. Ameanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini awaambia watu jeshi panda, nendeni, niacheni peke yangu. Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, ukizungukia mambo yalivyo, twaambiwa ya kwamba wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahun, alipewa mtihani na Mwenyezi Mungu akampa Ibrahim, alhamdulillah, akachukua tukieleza kwa lugha yenu, akashinda. Fa atammahun, ule ushindani, ule mtihani, uwe ni wa masomo, uwe wa tabia, uwe wa hivi, lakini Nabii Ibrahim aligonga Qal, Mwenyezi Mungu akamwambia, kwa kuwa sasa umeelimika, umefaulu mtihani, inni ja'iluka linnasi imama, mimi nataka sasa uwe kiongozi wa umma wakati wake. Inni ja'iluka linnasi, sikupiga kura, ninakwambia mimi mfanya hivyo na waambie watu nilikuchagua ni mimi. Nabii Ibrahimu akaona hii ni fursa, ikiwa mimi nachaguliwa kuwa kiongozi. Qala wa min dhurriyyati, basi na watoto wangu pia wafanye fanye kuwa viongozi. Tunayo, hatuna watu kurithi misikiti ya babu zao, iko hakuna. Kuna nyumba ina msahafu wa miaka 200 na kitu, hausomi, wa marehemu babu yake babu yetu. Pelekeni msikiti ukasaidia wengine.
Wenyewe hatusomi. Tukifika hapo Waswahili, we are in trouble. Sasa nawapa tu vipande vipande vya mifano ambayo itakwenda kutusaidia. Ikiwa una watoto walea, una watoto wazaa, hii aya ya kuweka hapa, badala ya kuweka simu, weka hii aya hapa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun, Mwenyezi Mungu alipomfanyia Ibrahim mtume wake Khalili Rahmani, huyu si mtume wa kawaida, Abul Anbiya, amezaa na yeye mitume kadha wa kadha, ana wajukuu kadha wa kadha ambao ni mitume. Sasa qala inni ja'iluka linnasi imaman, mwanangu ya Rabbi Ibrahim, kwa nishani ya kufaulu kwako nataka kukufanya umestahiki kuwa kiongozi wa watu. Nabii Ibrahim akaona hii nafasi, wacha nitie na wanangu, ikiwa mimi ninafaulu kwa Mwenyezi Mungu, why not my kids? Si tuona mambo ni sasa hivi, dunia ilikuwa hivyo. Qala wa min dhurriyyati, ya Rabbi, ikiwa mimi ni imamu wafanye na watoto wangu kuwa viongozi, ikiwa mimi ni kiongozi na watoto wangu wafanye kuwa viongozi. Application hiyo ilikataliwa. Qala la, Mwenyezi Mungu ambia never, la yanalu ahdi ya adh-dhalimin, hapati nafasi yangu mtu falafala tu. Somesha watoto wawe wafaulu kama mtihani niliokupa wewe, na wao wafaulu, hapo tuzungumze. Lakini kwa kuwa tu ni watoto wa Ibrahim, qala la. Qur'ani tumekubali mpaka sasa hivi katika kubwa tulilomfanyia Mwenyezi Mungu kuhifadhi Qur'ani kwa vijana, mashallah, na vikombe na zawadi na nini, lakini yasema nini Qur'ani? Yatuambia nini? Mfano mdogo tu huu, asema wa min dhurriyati, ya Rabbi, wafanye na watoto wangu pia wawe viongozi. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, waambie watoto wako bidii uliofanya wafanye wafikie ngazi ambazo umefikia Ibrahim. Haya ndiyo maneno ambayo twatakiwa kujikaza na kuona kwamba tumepotea wapi, tumeacha nini, tumepungukiwa na jambo gani, kwa sababu mambo hayendi poa. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min akajikaza sasa kwamba mtoto si chombo cha kuchezea, mtoto usisahilishe mambo. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Wa idh bawana li Ibrahima makana albayt, tulimjulisha tu Ibrahim pahali Kaaba yatakajengwa ni hapa, anza kazi. Akaona amshirikishe mwanawe katika kazi alizopewa na Mwenyezi Mungu. Tusikizana vizuri? Sasa hivi tujuao tahajudi, tujuao nakumbuka Ramadhani ikija, na pia maskini watoto watakuwa katika mitihani, watakuwa katika hivi. Mama mmoja alimpokonya mtoto wake msahafu, wewe mtoto utafeli, wallahi unkazana na Qurani tu, hii Qurani iko hapa maisha, hebu fanya homework. Yakifika hapo sasa, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt, alipokuwa Nabii Ibrahim alikuwa fundi mjengaji. Nabii Allahi Zakaria alikuwa fundi saramala. Fabihudahu muqtadi, fuateni hawa.
Nabii Muhammad yasema habari yake, ma akala ahadukum ta'aman khairan qat min an ya'kula min amali yadihi, mwanadamu hajala chakula kilichokheri kwake kama kula chakula alichokifanyia kazi. Sisi tunataka chakula cha khidma, tunataka chakula cha Mtume, tunataka chakula cha ukimwombea mtu dua Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, basi wanaota hii dua nakusomea wewe tu kwa sababu ni nzito. Wewe umeambiwa ufanyeje? Wachane nao. Sasa sikiza juhudi hizi, akiwa Ismaili ni mtoto mdogo sana wakati huu. Rabbana wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail, amemshirikisha mtoto wake katika kujenga Alkaaba. Yataka mawe, yataka mchanga, na hakuna pahali dhiki kujenga kama Maka. Hakuna mmea, hakuna urutuba, hakuna ardhi nyekundu. Maka nzima ni mawe matupu. Wakati huo hakujakaliwa Maka hata na mtu mmoja, mambo yalikuwa magumu zaidi. Wewe mtoto wako wapenda sana kumwita wakati unauji, na yeye anajua huyu ni strong, wajua atakuwa ni strong. Lakini angalia watoto wa mitume. Ikiwa mtoto wa mitume afikia wa Ismailu na Nabii Ismail, wakati huo hajakuwa nabii, akali ni mtoto tu wa Ibrahim.